Hujambo wa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Vijana Klabu ambapo kwa siku hii ya leo kipindi cha Vijana Klabu tumetia nanga maeneo ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Tunazungumza na mtaalamu wa masuala ya afya ya akili. Ni kwa nini tunazungumza masuala ya afya kwa siku hii ya leo katika kipindi cha Vijana Klabu? Je, huyu dokta ni dokta nani? Kufahamu mengi zaidi na kusihi mtazamaji, salia pembeni ya runinga yako, tunarejea. Na mtazamaji wa Tumaini Television, katika kipindi cha vijana kwa siku hii ya leo tunaangazia afya ya akili na ustawi wa kijana katika kujiajiri. Na moja kwa moja ninaye mgeni katika studio za Tumaini Television tukiwa tunaliangazia hili. Dokta, karibu sana katika kipindi cha vijana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dr. Nuru Elik Tomari, ni daktari bingwa afya ya akili na magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Dokta, katika kipindi cha Vijana Klabu tunaangazia afya ya akili na ustawi wa kijana katika kujiajiri. Vijana wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Wapo wale wameajiriwa, wapo wale ambao wamejiajiri, lakini pia tunao wale ambao ni wanafunzi wa vyuo na wale ambao wanatusaidia kazi za nyumbani, tukimaanisha kwamba kaka wa nyumbani na dada wa kazi za nyumbani. Moja kwa moja katika kuangazia hili, tuanze kuangalia kwamba afya ya akili ni nini hasa.
Afya ya akili ni hali ya ustawi ambayo mtu hujitambua uwezo wake binafsi, lakini pia huweza kukabiliana na msongo au changamoto za maisha za kila siku anazokutana nazo. Lakini pia hali ya ustawi inaambatana na uwezo wa mtu kufanya kazi na kazi yenye kuzaa matunda, na pia awe mshirika au awe sehemu ya jamii ya kawaida. Kwa hiyo maana ya afya ya akili ni pana kwa sababu inaangazia mtu kujitambua uwezo wake. Akishajitambua uwezo wake aweze kukabiliana na changamoto za maisha za kila siku. Kwa mfano umemaliza kusoma, unatafuta ajira hujapata, ufanye nini in alternative? Umeachwa na mchumba, ufanye nini baada ya hapo? Labda umepata hasara kwenye biashara, kwa jinsi gani una uwezo wa kutoka salama kiafya ya akili na kiafya ya mwili pia baada ya kupata hiyo changamoto husika. Lakini kufanya kazi, lazima pia ufanye kazi. Kwa hiyo maana ya afya ya akili ni pana kiasi hicho. Umuhimu wa hii afya ya akili ili kijana aweze kujiajiri au kufanya shughuli zake. Kinachomfanya mtu awe na mipango ni motisha ya ndani. Tunasema morali au motivation. Kuna baadhi ya magonjwa, mfano magonjwa ya sonona, yana moja ya dalili yake ni kupoteza morali ya kufanya vitu. Ni kuwa na ile kukosa sababu au kukosa motisha ya kufanya vitu. Ile motisha ikishaondoka, maana yake hata kuamka asubuhi unakuwa huna malengo. Kama ni kazi ulikuwa unaenda kufanya, unakuwa umeshapoteza hiyo motisha ya kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho huwa kinaathirika sana ni morali ya kufanya kazi, nguvu ya kufanya hiyo kazi, maana yake hata na matokeo sasa hiyo kazi yataathirika. Kwamba hata akienda kufanya, kama hana morali ya kufanya, kama hana motisha ya kufanya, kama mwili hauna tena nguvu ya kufanya, maana yake hata matokeo ya hiyo kazi yanaathirika. Wakiwa ni waajiriwa, mwajiri anaweza akamfukuza kazi. Kabla hajamfukuza kazi, wengine wanaandikiwa barua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ustawi wa afya yake, ustawi kwenye jamii yake anayoishi, na ustawi kwenye kazi na matokeo ya kazi, vyote vinaathirika. Cha kwanza, itambue afya yako. Na kwenye kuitambua afya yako ni kutambua afya yako ya akili pamoja na afya ya mwili. Na hapa nyuma tulikuwa tunasema afya ya akili ni mtaji, afya yako ndio mtaji wako. Na mwaka huu tumeambiwa tuipe kipaumbele afya ya akili Sasa itambue afya yako maana yake ni pamoja na kukumbuka hisia zako.
mahala pa kazi.
Ni pamoja na kuangalia fikra zako unawaza nini. Ni pamoja na kuangalia unatumia vitu gani. Kwa mfano, matumizi ya vilevi ya sasa, pombe na bangi, hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikiathiri sana akili za vijana na watu wengi kwa ujumla. Lakini pia kuwa na hisia ambazo ni hasi.
Unakaa unafikiria, unaona kabisa mimi sitaweza kutafuta cha kufanya, mimi siwezi kwenda kwenye interview, mimi nitakosa. Mitazamo ambayo tunakuwa nayo sisi kichwani inaathiri sana tabia zetu, inaathiri sana vitu tutakavyovifanya, na inaathiri hata motisha tu ya kufanya vile vitu. Kwa hiyo ni kuitambua afya yako kwa maana ya kwamba kufanya check up ya afya zetu za mwili, kufanya check up ya afya zetu za akili, kuangalia vitu tunavyovifanya, lakini pia kingine kikubwa ni kutafuta msaada unapoona kuna kitu hakiko sawa. Kwa mfano, mtu hupati usingizi kawaida wiki nzima, leo si ya kulala, kesho, kesho kutwa, lazima ufikirie kwamba kuna kitu hakiendi sawa. Lakini kumbuka kupata muda wa kutosha wa kupumzika, kufanya mazoezi, lakini pia na kuwa na mipango ambayo inafanyika, realistic goals. Tunasema weka realistic nini? Goals, kwa sababu watu wengine wanavunjika moyo na kukata tamaa kwa sababu wakiwa vyuoni kwa mfano wanajiwekea mipango, mimi nitafanya kazi kubwa, nitakuwa manager, nitakuwa hivi. Ni heri ukajiwekea mipango ambayo ni realistic kulingana na jamii unayotokea, kulingana na sehemu unayotokea, ili usije ukaishia kuvunjika moyo na mwisho wa siku kuishia kwenye kupata changamoto za afya ya akili. Lakini moja ya sehemu nyingine ya kujitambua ni kujua historia ya familia yako. Mimi huwa nawaambia watu, sawa, mnatumia vilevi, vilevi tumeshasema vyote haviendani na afya zetu, ila kama yamekushinda, unapaswa kujua hata angalau historia ya familia. Kwa mfano, kuna historia ambayo mtu yoyote akinywa pombe anachanganyikiwa, mtu yoyote akitumia kilevi chochote anapata, labda kwenye familia kuna mtu alishawahi kunywa pombe akajiua au akapata magonjwa ya sonona. Tujenge tabia ya kuelewa background za familia tunazotokea, ili hata tabia zetu au vitu tunavyovifanya tuwe na tahadhari, ili tuweze kujikinga zaidi. Na hii ni kwa sababu magonjwa ya akili kuna sababu za kibiolojia, za kijamii na za kisaikolojia. Zote kwa pamoja huwa zinamfanya mtu apate hizi changamoto za afya ya akili.
Dokta, umesema kwamba kuna majeraha yanasababisha mtu kuwa na ugonjwa wa afya ya akili, lakini pia hapo hapo umezungumza kwamba kijana anatakiwa kwamba atafute njia mbadala anapoona pengine amefanya biashara imeyumba ama ameachishwa kazi ghafla, anatakiwa atafute njia mbadala ya kuweza kutibu haya majeraha. Lakini mara nyingi tumeona kwamba hawa watu wanashindwa kutibu haya majeraha wanayoyapitia kutokana kwamba jamii inakuwa na mtazamo hasi juu ya hawa watu ambao wanapitia katika changamoto hii, hasa vijana. Je, huyu kijana afanye kitu gani akishaona kwamba jamii haina urafiki na yeye katika kumsaidia kutatua yale majeraha ambayo yanamsibu?
Kwa asante. Na shida kubwa tulionayo ni unyanyapaa, na tuna shida ya unyanyapaa kwenye jamii, na ule unyanyapaa umepelekea mpaka watu wanashindwa kutafuta msaada. Lakini endapo kila Mtanzania akaelewa, kila Mtanzania akajua umuhimu na athari za magonjwa ya akili, huu unyanyapaa ungepungua vya kutosha.
Dokta, shikilia hapo hapo, tutarejea. Na mtazamaji wa Tumaini Television, hewani ni kipindi cha Vijana Klabu, ambapo kwa siku hii ya leo tunaangazia afya ya akili na ustawi wa kijana katika kujiajiri. Tupate mapumziko mafupi tuweze kumeza maji kisha tutarejea. Lakini kabla ya hayo, kama una maoni yoyote kuhusiana na kipindi, tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba yetu inayopita chini ya skrini yako, lakini pia kupitia pale YouTube, utaingia pale YouTube utaandika Tumaini_TV utatupata, lakini kupitia ukurasa wa Instagram kwa kuandika Vijana Klabu na ukurasa wangu pale Instagram kwa kuandika Strong Lady 03 utanipata. Tutarejea. Na mtazamaji wa Tumaini Television, baada ya mapumziko mafupi tumerejea. Kipindi hewani ni Vijana Klabu, bado tunazungumza na Dr. Nurueli Kitomari tukiwa tunaangazia afya ya akili na ustawi wa vijana Katika kujiajiri. Kijana ambaye tunamzungumzia katika kipindi hiki ni kijana kuanzia umri wa miaka 18 hadi 35. Tunazungumzia swala la afya ya akili kwa hawa vijana ili waweze kuchukua hatua na kuweza kuhakikisha kwamba afya zao zinakuwa salama kwa kile ambacho wanachokifanya. Dokta, tulikuwa tunazungumzia namna gani kijana aweze kuyatambua yale majeraha anayoyapitia na kuweza kuyatibu baada ya kuona kwamba pengine jamii haina nafasi ya kuweza kumsaidia aweze kuondokana na yale majeraha anayopitia.
Naam.
Tuangazie sasa ni tabia zipi ambazo pengine kijana anatakiwa aziepuke ili kuweza kumsaidia yeye aweze kuepukana na athari za afya ya akili kwa kile ambacho anachokifanya, awe amejiajiri ama hajaajiriwa, tukiachana na vile vitu vyote ambavyo umesema kwamba vinaweza vikamsababisha, ni tabia zipi anatakiwa aziache kwa eneo lile ambalo yupo?
Asante sana. Unajua vijana wamegawanyika. Kuna vijana wako mashuleni na walioko nje ya mashule. Kuna ambao wako vyuoni, vyuo vikuu, vyuo vya kati, na wamegawanyika pia kulingana na makundi yao. Kuna baadhi ya jumbe zinaendana kulingana na umri ambao kijana nao, lakini tabia yoyote, labda tu niseme kitu kimoja kwanza, tabia yoyote ni mbaya kutokana na mtazamo uliopo na mazingira aliyopo kijana. Wengi bado ukomavu wa kiakili na wa kisaikolojia unakuwa hujatokea. Wanakuwa na mwili wa mtu mzima ndio, lakini hata ule ukomavu ya kwamba hili jambo mimi halinihusu, ni rahisi kuvutwa na pressure au kuvutwa na wenzako, ukajikuta unaingia kwenye kufanya vitu ambavyo ni hatarishi kwa maisha yako. Kwa hiyo maisha ya kuiga ndio hayo hayo ambayo yanakufanya wewe unaenda chuo, mwenzako anatumia iPhone na unatumia ada kununua iPhone. Mwisho wa siku maisha yanakuwa magumu. Wenzako wanaenda klabu, wewe hujazoea klabu, unatumia ada kwenda klabu. Kwa hiyo zile tabia za kuiga maisha ni hatari sana. Ni vyema sasa vijana wakajua kwamba kila mmoja kutokana na familia anayotokea, kutokana na umri wake, kutokana na kipato cha familia yake, kila mmoja anaishi maisha yake na yote ni sawa. Hiyo ni muhimu sana. Lakini tabia zingine za kukwepa ni tabia za mazoea. Unajua mazoea yanahatarisha. Upo kazini, jenga tabia ya unachukulia ni sawa tu kila siku. Tuwe na tabia ya ubunifu, tabia ya kutamani kufanya vizuri zaidi mazingira ya kazi, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, iwe ni shuleni, kuonesha ile ya kwamba unatamani matokeo kila mara kwa mara. Lakini tuwe pia na utaratibu wa kutengeneza forward plan au mipango ya muda mrefu kwenye maisha yetu. Kama unafanya kazi labda miaka mitatu minne, labda unapanga kusoma, labda unapanga kufanya hiki, tuishi na washauri vijana wenzangu, tuishi kwa malengo pia. Malengo yatatusaidia kuto kuchoka haraka, kwa sababu unapokuwa hauna mpango unakuwa unafanya vitu, inafika kipindi umeshazoea, like nothing new. Lakini when you have plans, inakuwa ni motivation hata ya kufanya uendelee na kazi. Lakini pia tabia nyingine ambayo ni ya kufanya nzuri, maana kuna tabia za kukwepa na za kufanya. Nyingine ya kufanya ndio ile niliyoshauri, kufanya check up ya afya zetu za akili na afya zetu za mwili. Na ya mwisho ni kuboresha mawasiliano. Kati ya sehemu inayotuletea changamoto kubwa mpaka kuleta magonjwa haya ya akili na matumizi ya madawa ya kulevya ni mawasiliano mabovu. Mabovu na ambayo hayatoshi. Unapitia changamoto, kijana anapitia changamoto, anaogopa kumfesi baba yake mzazi, anaogopa kumfesi mama yake mzazi, anaogopa kumfesi kiongozi wake wa imani aliye naye pale. Sawa, lakini hata huko kukishindikana, njoo kwa wataalamu wa afya ya akili. Wakati mwingine unaona ni jambo la siri sana ambalo huwezi kumshirikisha mwanafamilia, lakini mambo hayo hayo ya siri ndio yanayoleta majeraha ya kisaikolojia na ndio hayo hayo ambayo yanaleta magonjwa ya akili. Kwa mfano, unaweza ukakuta labda ni binti labda alibakwa, lile jambo linamuumiza, anashindwa kumwambia mama yake, anashindwa kumwambia dada yake, hawezi kumwambia baba yake.
Ila akija kwa wataalamu wa afya ya akili, nikikutana mimi daktari namsikiza, najua kubakwa ni jeraha la kisaikolojia na lisipotibiwa linazaa magonjwa mengine mengi, kwa mfano magonjwa ya depression au sonona, natengeneza magonjwa ya wasiwasi na majeraha au msongo mkubwa baada ya majeraha ya kisaikolojia. Kwa hiyo akija kwangu nitamuatendi, nitatafuta na msaada kwa mwanasaikolojia, namwambia mwanasaikolojia nisaidie ku address issue hapa. Mwisho wa siku ni kukinga, ni kutumia mawasiliano au communication kukinga na kutunza afya zetu za akili. Kwa hiyo kuna mambo yanazaliwa tu kwa sababu hatujawasiliana, na mambo mengine vijana wanadhani ni makubwa na wanaona labda ni mambo ya aibu, lakini kumbe ni mambo ya kawaida. Laiti wangeweza kuwasiliana na wakubwa na wazazi au walezi au sisi wataalamu wa afya au mwalimu wake shuleni au kiongozi wake wa kiroho hapo alipo, angeweza kupata ushauri mzuri na isimpelekee kutumia madawa ya kulevya. Maana moja ya sababu za matumizi ya madawa ya kulevya ni vitu kama hivyo.
Ehe. Dokta, umezungumzia vitu vingi, nikakumbuka kisa cha kijana mmoja kutoka mkoani Kagera kama sijakosea. Yeye alikuwa anasema kwamba jamii imemtenga, hasa familia yake. Jina lake sitalitaja, kulinda pia familia yake. Kijana alikuwa anasema kwamba jamii imemtenga, kila anaporudi huku kueleza wazazi hawataki kumsikiliza. Huyo kijana alikuwa amesoma mpaka kidato cha nne. Kidato cha nne matokeo yalivyotoka yakatoka wastani ambao wazazi wake walimwambia akasomee chuo kuhusiana na masuala fulani. Yule kijana akawa hayuko tayari, anataka kurisiti. Wazazi wakakataa, wakamwambia kwamba wewe huwezi kurisiti, lakini akashangaa mdogo wake wa kike yeye kapewa nafasi ya kurisiti. Lakini baada ya hapo yule kijana alinitumia ujumbe kupitia namba ya kipindi, akaniambia kwamba anatamani hata atoweke duniani leo hii, amekata tamaa na maisha. Tuangalie kwamba ni kwa namna gani basi huu jamii kutokuwa na ushirikiano. Umezungumzia swala la utengano katika jamii, jamii wanakuwa na mtengo wa kijana. Ni kwa namna gani au ni kwa ukubwa wa kiasi gani ili swala la utengano linaweza kumsaidia kijana akaweza kuathirika zaidi au akapona majeraha yale ambayo yanamsibu?
Labda tu hapo niweke sawa kwamba ni unyanyapaa zaidi, sio kwamba wanamtenga kwa bahati mbaya, ni unyanyapaa. Unyanyapaa ni ile hali ya kumwekea mtu alama kwamba huyu hawezi kufanya hivi kwa sababu ni mgonjwa wa akili, au hawezi kufanya hiki kwa sababu ya hali yake alionayo. Unyanyapaa ni shida kubwa na ni tatizo ambalo linaanzia kwa mtu mwenyewe, yeye mwenyewe, kwa jamii, kutoka kwenye familia yake anayoishi, kwenye jamii anayoishi, shuleni, kazini, na inaweza ikaenda at the national level, maeneo mbalimbali ambayo huyu mtu anakuwa labeled. Sasa unyanyapaa ni swala ambalo namna ya kuliondoa ni kwa namna ya kuboresha uelewa tu. Watu tu kupata uelewa wa kutosha, wakishapata uelewa wa kutosha, wakajua kwamba hakuna mtu mwenye kinga ya changamoto ya afya ya akili hata mmoja. Wakajua kwamba ugonjwa wa akili ni ugonjwa tu kama mengine. Tena kuna magonjwa mengine hayo ni magumu kutibu kuliko hata haya ya akili. Lakini kwa sababu sio ya akili, basi watu wanachukulia sawa, lakini haya ya akili watu wananyanyapaa. Kwa hiyo tiba ya unyanyapaa ni uelewa. Ni jamii ielewe kwamba magonjwa ya akili ni magonjwa ya kawaida, ni magonjwa yanayotibika, na watu hawa wanapata nafuu kabisa, wanarudi kufanya shughuli zao. Ni wachache sana wanapata changamoto kupona, wanabaki kuendelea na dawa, lakini hata hao dalili zinaisha, wanaendelea na matibabu. Ni kama tu ulivyo ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pressure, kwamba unatumia dawa sukari inakaa chini, au unatumia dawa pressure zinakaa sawa, unaendelea na maisha. Ni baadhi tu ya magonjwa ya akili, lakini magonjwa yetu mengi tunatibu na tunawatoa kwenye dawa, wanaendelea na maisha. Sasa issue kwa mfano ya huyu kijana ambaye hajafaulu vizuri, anataka kurisiti, wanamzuia, pengine ni masuala ya matarajio ya familia tu ndio yameathiri, lakini ugonjwa wa akili hapo siuoni. Naona ugonjwa wa akili kama matokeo ya familia kuto kumsikiliza na kumsaidia vizuri. Sasa hilo lipo kwenye level ya malezi.
Kuna wakati sisi wazazi na sisi tunawavuruga vijana kwa misingi ya kwamba lazima tuwe flexible, yani lazima tuwe na uwezo wa kukubali mambo tunayokutana nayo. Mfano kama unategemea mtoto apate division 1 hajapata, ni sawa pia, lakini je, kuna uelewa kiasi gani ya kwamba kuto kumkubalia mtu hitaji lake au kuto kukaa na mtu kumwelimisha vizuri, kuna uelewa kiasi gani kwamba hiyo hali inaweza kupelekea ugonjwa wa akili? Ni vizuri tukapata nafasi ya kuelewa kwamba kila unachomwambia mtu, kila ambacho unajadiliana naye kinaathiri sana namna yake anavyofikiria. Maana yake ni lazima ukae katika namna ambayo hutomuumiza mtu. Anapokuambia anataka kurisiti, kaa naye akuelezee faida zake, kaa naye akuelezee hasara zake. Na wewe kaa naye muelezee habari za kwenda chuo, muelezee faida zake na hasara zake. Mnakaa mnafanya mazungumzo. Kijana ambaye amemaliza form 4 ni juvenile, wengi ni hawa between miaka 14 na 18. Ni mkubwa tu, maamuzi anafanya mazuri tu, akishirikishwa mkakubaliana ni heri zaidi kuliko kumforce kwa sababu
Mzazi anaangalia ada. Anaangalia ada ya mwanangu, nataka awe kitu fulani, pengine aje awe dokta kama wewe.
sasa ukisha tu angalia maslahi yako bila kuangalia maslahi ya kijana, hilo ni tatizo, kwa sababu unakuwa na malengo yako na yeye anakuwa na malengo yake. Lakini mkikaa mkakubaliana kwa pamoja, ambao ndio aina nzuri ya malezi inaitwa authoritative parenting au malezi shirikishi. Mnapokaa mezani mkakubaliana, bwana, mimi naona usome hiki kwa sababu moja mbili tatu, naye akakwambia mimi naona nifanye hivi kwa sababu hii mbili tatu. Mwishoni mnakaa mnajadili hayo yote ya kwamba bwana, kutokana na kipato cha family mimi naona tufanye moja mbili tatu kutokana na hiki. Na tuepuke sana kuwatenga watoto kwamba huyu ameruhusiwa, huyu hajaruhusiwa, ile inaongeza uchungu zaidi. Na kijana ambaye yuko kwenye ile rika balehe au adolescent, sasa wa miaka 14 mpaka 19 hapa katikati, unatakiwa ukae nao kwa ukaribu, uwaelimishe na wao wakuelimishe, maana pia na wao wana mambo yao mengi tu na wao wana mambo yako mengi. Sasa ni namna tu ya kushirikishana, kuwa na meza ya makubaliano ili kukinga sasa hiyo, kwa sababu yeye hana uzoefu mwingi huko duniani. Yeye anaona usipomruhusu kufanya hiki anachokitaka, ndo anapata mawazo kama ya kwamba anatamani atoweke duniani. Maana nyingine ya kutoweka duniani ni kukatisha uhai, ndo maana nyingine hiyo ya kwamba pengine anafikiria kukatisha nini uhai, lakini ni kwa vile ana ndoto yake anaona hajatimia, pengine anatamani aende advance form 5 na form 6. Yeye ndo mafanikio anayoyaona.
Ni upi ushauri wako au ni lipi neno lako kwa vijana hawa ambao wanapitia changamoto mbalimbali katika kujiajiri na hata katika ajira, tukiwa tunazingatia tuko katika kauli mbiu inayosema ni wakati sasa wa kuipa nafasi afya ya akili mahala pa kazi?
Mimi ambacho nitashauri ni kwamba afya ya akili ni ndo nyenzo kuu, ni nyenzo kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na afya ya akili ndio inakusaidia wewe kufikiria vizuri, kuhusiana vizuri na watu, kutendeana vizuri na mwenzako, hata kuweka mipango mizuri ya kazi, kuweka mipango mizuri ya kujiajiri na kila kitu. Tuichunge afya ya akili kwa kuepuka vilevi, tuepuke vile vitu ambavyo nimevisema, vilevi, kukaa bila kazi na mazingira hatarishi, kukwepa maisha ya kuiga na vitu kama hivyo.
Mazingira hatarishi.
Lakini hakunaga kuchelewa sana. Ni heri ukafika ukiwa salama kwenye kichwa chako, kwa sababu unavyokuwa na labda umesoma hujapata ajira, unapoanza kufikiria unaanza kukosa usingizi, ni sawa, lakini kwenda kuvuta bangi, kunywa pombe kwa sababu una mawazo hujapata ajira, hakuna hata siku moja pombe itakuletea ajira, wala hakuna hata siku moja bangi itakuletea ajira. Vijana wajiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Vijana watafute ushauri, waongee na wataalamu wa afya. Vijana waongee na wasimamizi wao, walezi na wazazi, kwa namna yoyote ile ambayo una uwezo wa kuishi. Pia tujenge tabia ya kuridhika na kila ambacho tunaweza kukifanya, lakini Kumbuke hamna kuchelewa sana, na ni heri ukachelewa ukiwa mzima wa afya yako ya akili kuliko ukawahi au kutamani kuwahi ukafika umesha kuwa mraibu wa pombe, kuwa mraibu wa bangi na umeshapoteza au umeshaathiri afya yako ya akili.
Dokta, hapa mwishoni kidogo umezungumza zaidi, umesema kwamba vijana wazungumze na walezi wao, wazazi, lakini pia umesahau kwamba kuzungumza na wazazi ni kwa namna gani watamsaidia kijana ili aweze kuwa salama katika afya yake ya akili.
Wazazi wana kazi ya kuhakikisha kijana wao ana uthabiti wa kisaikolojia kwa kuendelea kumfundisha namna nzuri za utatuzi wa changamoto, the problem solving skills, na namna nzuri ya kuhimili hisia. Lakini pia wazazi na namna ya kuwafundisha ni kumwambia kijana kukosa kazi ni sawa, yani kutokupata ajira ni sawa, lakini je, kuna nini kingine kinaweza kikafanyika? Lakini je, kuna namna gani nyingine na uwezo wa kufanya nini ya kuzalisha kipato? Lakini kuna umuhimu pia wa subira, subiria. Kuna vijana wengine anamaliza, anaambiwa labda jitolea hapa utapewa kiasi fulani. Anaona mimi siwezi kujitolea, mimi nimesoma degree ya udaktari miaka 5. Hapana. Lazima wakati unasubiria sasa ajira, wakati unatafuta hiyo kazi, unaweza ukajishikiza mahali kwa ajili ya kupata uzoefu.
Na hawa baadhi ya wazazi ambao wanakuwa wazazi pamoja na walezi ambao wanakuwa wanawakatili hawa vijana na kuwa ndio chanzo cha wao kuwa na matatizo ya afya ya akili, unawaambia nini hawa?
Ni muda sasa wa wazazi kujua kwamba vijana wanapitia changamoto nyingi, zikiwepo za ajira kama hizo, kukinzana kwa ile alikuwa na matarajio fulani, kilichopo mtaani tofauti. Tunasemaga adjustment, kukubaliana na uhalisia uliopo. Kwa hiyo wazazi wawe karibu na vijana kuwatia moyo, na isiwe sasa ni nafasi ya kuwasema. Maana kuna wazazi wengine wanawaambia wewe nimekusomesha mpaka masters alafu huna kazi. Hapana. Wazazi wakumbuke ya kwamba soko la ajira au nafasi za ajira zimekuwa ni chache sana, lakini wasomi wamekuwa ni wengi, lakini pia nafasi za ajira nazo zimekuwa ni chache. Tukumbuke kwamba kuna sayansi na teknolojia imepanda. Kuna baadhi ya kazi zinafanywa na kompyuta ambazo zamani zilikuwa zinahitaji mtu akae kufanya. Kuna baadhi ya sehemu wanatumia robots. Kuna maeneo mbalimbali wanatumia mifumo ya kompyuta, mawinchi, manini. Zamani watu walikuwa ndo wanabeba mizigo, siku hizi kuna winchi. Maana sehemu ambayo alikuwa anaajiriwa Watanzania hata 50, 70, unakuta sasa anakaa hapo, inakaa hapo winchi. Inabeba makontena, inabeba vitu. Kwa hiyo kuna changamoto za ajira zimeongezeka bila kujali kiasi cha elimu, bila kujali aina ya elimu, ajira zote zimekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wazazi wawasomeshe sana, lakini pia wawatie moyo. Lakini pia kunapokuwa na alternative au njia mbadala za kujipatia kipato, wawatie moyo, kwa mfano kufanya biashara na vitu kama hivyo.
Asante sana dokta, nikushukuru. Lakini pengine kama mtu atahitaji kukupata wewe pengine kwa ushauri kuhusiana na kile anachopitia, watakupataje?
Yes, mimi napatikana Hospitali ya Taifa Muhimbili, idara ya afya na magonjwa ya akili. Tunapatikana kwa ajili ya huduma za afya na magonjwa ya akili pia.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, huyo ni Dr. Nurueli Kitomari kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kubwa zaidi ambalo tulikuwa tunaangazia kwa siku hii ya leo katika kipindi cha Vijana Klabu ni afya ya akili na ustawi wa kijana katika kujiajiri. Mtazamaji, kipindi hiki utakipata kupitia pale Instagram kwa kuandika Vijana Klabu ama kupitia ukurasa wangu kwa kuandika Strong Lady 03, na kipindi hiki pia utakipata pale YouTube kwa kuandika Tumaini_TV. Lakini kama una maoni yoyote yale, tutumie kupitia namba yetu inayopita chini ya skrini yako. Mtazamaji, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nami tangia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati ya kipindi hiki. Nyuma ya kamera alikuwa Dule Bill Evans, la kwangu jina ni Edvesta Tarimo. Asante na kutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.